Ni furaha isiyo kifani kujumuika naye kila siku ya wiki mtazamaji, katika Zilizala Viwanjani saa moja ambayo tunakupakulia yaliyomo katika viwanja mbalimbali, taarifa za spoti. Karibu kwa sehemu ya pili. Naitwa Abula Ahmed na nao wenzangu studioni Hassan Mwana Ali na Steven Mukangai. Moja kwa moja tuangalie ratiba ya michuano ya ligi kuu ya soka nchini, raundi ya 30 inasema vipi? Maanake kuna mechi 7 zimeratibiwa kuchezwa katika viwanja tofauti tofauti kuanzia hapo kesho siku ya Jumamosi. Kwanza katika uwanja wa Chemelil Sugar ambao watakuwa ni wenyeji wakiwaalika Mathare United. Hassan, yapo mambo bado ya kushindaniwa licha kuwa ligi imeshaenda. Chemelil na Mathare timu mbili ambazo pengine zinawania kumaliza ndani ya nane bora.
Na haswa ukiangalia na Neboro utasema labda Mathare. Chemelil siku naweza nikasema kufikia mwezi Mei, Juni walikuwa hali mbaya sana. Walikuwa wao Nzoia, Thika na Wazito pamoja na Soni, lakini angalia wamemegamega alama hadi kufikia nafasi si mbaya sana. Mathare sijui nini kimfanyika Abula msimu huu, walianza vizuri wakashindana na Gor Mahia, Ulinzi, Sofapaka, lakini Francis Kimanzi majukumu yakawa mengi, timu ya taifa Harambee Stars akamwachia Salim Ali, wakati hata akirudi wakiwa kwenye ile bench, makocha wazuri wazoefu wameshinda ile ligi na timu ya Mathare. Mathare si Mathare tuijuayo, na Chemelil uko kwao, hela mimi naipa Chemelil kupata ushindi.
Na Chemelil kupata ushindi. Mukangai, kama kuna timu inajua vizuri sana tofauti ya awamu ya kwanza ya ligi na awamu ya pili ni Nakumatt. Maanake walikuwa na masaibu wakabadilisha, walipata mdhamini kidogo, hela zikaanza kuingia na tukaona matokeo ambao waliandikisha nyumbani dhidi ya Kariobangi Sharks.
Nakumatt. Naam.
Watakuwa nyumbani tuseme Kamtoyoyo. Unaona ikienda upande gani?
Ni timu nzuri ukiangalia wanavyocheza, ni timu inafaa jiangalie, na ukiangalia Sharks itakuwa inaangalia michuano sana ya ile ya Shield Cup. Kwa hivyo nafasi kubwa ni Nakumatt. Ukiangalia wanavyocheza ni katika uwanja wa Kamtoyoni kama upo nyumbani, na pia ukiangalia timu hiyo ulivyosema ilikuwa na matatizo ya kifedha, lakini wengi wa wachezaji wao ni wale ambao walishiriki ligi wakiwa na timu mbalimbali, akina Timona Wanyonyi, akina Mosoti, yani walikuwa na timu kwa muda mrefu, akina Ambulua. Kwa hivyo ni timu imekuwa pamoja kwa muda mrefu, ni timu ambayo inasema kwamba kesho Kariobangi Sharks kama itakwenda vibaya sana, watakuwa na angalau nafasi ya kunyakua alama kwa Nakumatt, atakuwa sare, lakini Nakumatt atampiga Sharks.
Nakumatt itapata ushindi alama 3 dhidi ya Sharks. FC Leopards Hassan wamekuwa na masaibu yao, majeraha hivi sasa. Rodolfo Zapata amesema kuwa msimu huu acha uende, lakini msimu ujao anawania taji. Ataanza dhidi ya Posta Rangers katika uwanja wa Machakos.
Na nikiangalia mechi za weekend hii nilikuwa naangalia mechi mbili, ukiachia Gor Mahia siku ya Jumapili na Ulinzi na Thika, hii ndio mechi inazungumzwa sana, Ingwe na Posta Rangers. Unajua tangu hapo Sami Omolo huyu anakutana na Ingwe, halafu Mkaisi yule mchezaji ana mazoea ya kuifunga Ingwe tangu alipokuwa Tusker. Lakini Abula nafikiri Zapata alivyosema msimu ameumaliza. Yeye anaangalia ngao ya FKF na weekend ijayo atacheza nusu finali dhidi ya Sofapaka. Kwa hiyo nafikiri hii ni mechi ambayo kwamba huenda wasiwepo sana, lakini Abula kuna motisha ya nafasi ya pili, manake yeye na Bandari bado kuna nafasi kubwa sana, mmoja wao akamaliza katika nafasi ya pili. Sijui kama sisare na Mpazapata mechi hii, kwa sababu usisahau mechi yao ya mwisho ya ligi nafikiri walipigwa na Wazito, alafu ndo wakaja wakacheza mechi ya ngao ya FKF wakapata ushindi.
Na Wazito, naam.
Kwa hiyo nafikiri nampa Zapata nafasi kubwa sana, manake hata Posta Rangers haijawa na msimu mzuri Abula. Wewe angalia jedwali, Posta unatarajia uione miongoni mwa nne bora bado.
Bado hizo ni mechi za Jumamosi. Kwa haraka haraka tuangalie mechi za siku ya Jumapili. Kutakuwa pia na mechi kadhaa. Ya kwanza ikiwahusisha mabingwa wa ligi mwaka huu Gor Mahia watakao ugenini dhidi ya Thika Mukangai. Tutarajie kikosi cha pili ama cha tatu kwa Kogalo?
Ni mechi kila mtu ana matokeo. Mkenya yote ambaye anajua mpira ama mtu yote ambaye anafahamu mpira, ni mechi ambayo tunajua kwamba ni mechi yani mechi ilisha kitambo. Kwa hivyo tuseme tu kwamba Gor Mahia hatujui atafunga mabao mangapi, lakini Thika hii inaweza fungwa na timu yote Kenya hii. Timu yote tu ukiokotokota hapo, uchukue Toskin, Hassan Juma, uchukue Kauleni, weka hapo, anaweza funga Thika wapo wakati huo. Kwa hivyo naipa Gor Mahia.
Lakini Abula anasahau kitu kimoja, Mkangai. Wajua kuna tokota kambi ya Gor Mahia. Wiki nzima hawajafanya mazoezi wale waliokuwepo, achia mbali waliokuwa timu ya taifa Philemon Otieno na jeraha. Gor Mahia hawajakuwa mazoezini Abula. Pana mgomo baridi, marupurupu, mshahara wao. Kocha amezungumza anasema wiki nzima amekwenda mazoezi peke yake. Na hii Thika inaning'inia kule mkiani.
Ishashushwa.
Na hii Thika na Gor Mahia unajua matokeo wa vipi? Tangu akimnyima Drafco lile taji.
Taji.
Steve, vijana hawajafanya mazoezi hao.
No, Thika imeshushwa kwa sababu hata ni kaimu kocha wanamtumia.
Na unaambiwa mfamaji
Ama hapa anatapatapa. Kwa sababu tunavyozungumza mpaka sasa ali tuambizane ukweli, hii Gor Mahia kuna wale vigogo ambao sisi bila sisi timu haipo ndio wamegoma. Kuna wale vijana wadogo ambao walipiga Ulinzi nini walipiga Sofapaka, wakamrarua FC, Miambo soka duniani wakapigwa na timu B. Itamfunga Thika.
Kakamega Homeboyz dhidi ya Nzoia, Hassan.
Kakamega Homeboyz dhidi ya Nzoia. Ukiangalia Nzoia tangu ameondoka Mwalala akaenda zake Bandari, amekuwa na matokeo mazuri sana, lakini hizi ni mechi ya Bula nikiziangalia Homeboyz kuna wakati walikuwa wanalia sana kwamba mechi zao wakicheza pale Kamega mara wapate ushindi, Mumias wanatapatapa huku na kule, inanikalia sare fulani. Ni timu ambazo kwamba ukiangalia nafikiri zimeanza kuanzia msimu ujao. Mimi naiona sare hiyo mechi.
Naam, Mukangai Vihiga United watawalika Sony Sugar uwanjani Mumias.
Mechi ngumu kule Mumias kuna swara na Vihiga hawajaishinda mechi Mumias hata mechi moja. Kwa hivyo Mukelo akienda Mumias anapigwa. Kwa hiyo matokeo mnayo. Sidhani kama tutahitaji tena kutoa maelezo. Kule Mumias Complex Vihiga kila mechi wanacheza wanafungwa, na kama kuna kitu ambacho kilifanywa katika uwanja kabla ya mechi yao kwanza, kwa sababu walikuwa na mvutano mvutano na kuna mzee fulani alizunguka uwanja mara 7 kwa kuimaliza Vihiga. Kwa hivyo kule Sona Vihiga matokeo tunayo.
Hizo ndozi dozi tu, lakini hakuna mzee yote alizunguka.
Mwisho kabisa si taarifa hakuna. Bandari nafasi ya pili. Umesema kuna ushindani mkali kati ya Bandari na AFC Leopards nafasi ya pili, watakuwa ugenini dhidi ya Zoo Kericho. Tarajia kwa msururu utaendelea matokeo mazuri.
Abula Zuni wazuri haswa pale Kericho. Angalia msimu huu hata kabla hajaingia ligi pale Nkichinjio. Pale Nkichinjio nilikuwa naangalia 80% ya alama walizozipata msimu huu ni pale Kericho. Sasa Bandari mechi yao ya mwisho nafikiri walisafiri wakaenda wakapata ushindi dhidi ya Soni Kulawendo. Wanaye Mwalala ambaye mechi 8 amekuwa na Bandari, wameshinda 7 na kwenda sare 1 pekee.
Moja.
Kwa hiyo labda wengi tunajiuliza Jumapili Zoo itakuwa timu ya kwanza kumuonjesha kipigo Mwalala tangu amejiunga na Bandari. Mwalala mwenyewe anasema kwamba haangalii kumaliza msimu bila kufungwa, ila anaangalia nafasi ya pili aweze kumpiko AFC Leopards. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ngumu na nahisi upo uwezekano mkubwa akivuka Mwalala Kericho bila kupoteza, upo uwezekano akaimaliza awamu hii ya pili ya Bandari bila kupoteza mechi.
Naam, bila shaka umeipata na umepata ubashiri wa ligi kuu ya soka nchini raundi ya 30. Kuna mechi tatu siku ya Jumamosi na mechi zilizosalia itakuwa ni siku ya Jumapili. Mume Nguvuze itaenda upande gani? Hivi sasa tuzungumzie masombwi, na imezungumzwa kwa zaidi ya mwezi mmoja pigano la uzani wa kati WBC, WBA, IBO ambalo linashikiliwa na